بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله كتوفيق ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya sala yetu ya magharibi ka jamaa shimaliza ni masku ya jima masku sulowa salilo Mtume sallallahu alayhi wasallam, fanywa wingi wa kumsalila Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mujitu mwakilisha malaika kumpelekea salamu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fanye kumsalila Mujitu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anzizo na amurile malaika we na amurile watu kumsalila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi dadateni inshallah taala kila ishkoma bere kwayo ni kila mara, lakini iyo jima masiku ya jima mti wa jima mpaka la pili jima kabla kingira magharibi ya mfuma jima kwayo nakutirishoa salilo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaye salilo Mtume sallallahu alayhi wasallam mujitu khondolela kurbazo, kaye salilo Mtume sallallahu alayhi wasallam mujitu qidira hajazo inshallah tidarateni biidhnillah alkarim. Darero chiwa chiko misikiti wa Mudhir Qulateni kamisugafa, alhamdulillah. Inumba za Mujitu subhanahu wa ta'ala, ya Mujitu subhanahu wa ta'ala wayo mkasirizo tironia itikafu kareto katika numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala taku imkarantishizo ila kwa aina kumira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kasa aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi malaika huwa anakichombea dua mpaka shondoka. Malaika huwa wakarente na hasa mtu mudai salilo karento hapo takuondoka, malaika humnombea Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, moja mghafir le dhambize, moja mreheme mpaka chondoka. Insha Allah chondoke hapa hali si dhambi zetu zighafirila na chiwasi jidirkamene kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu nashikumanganya na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil firdaus al-a'la, katika jannatul firdaus biidhnillah al-karim. Ayuha al-ahbabu fillah, maadamu Mujitu mudai subhanahu wa ta'ala munzile marungo munzile ruhu marungo ulishoka za kuja ruhu ulishowa ka dhikri za Mujitu subhanahu wa ta'ala na ibada za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio takuona watu makafiri wengine au maabudili Mujitu subhanahu wa ta'ala na majumba na magari na kila kitu, lakini takhambira mimi iko chintu tukaka sinatambura niyo wengine taula ruzao nayo ni niyo ni lafdhatul iman wa lafdhatu kalimatu la ilaha illa Allah. Mujitu subhanahu wa ta'ala khupele na kudadharata kwawe na mnoma Mujitu subhanahu wa ta'ala kwasi chiishi ka la ilaha illa Allah da chondoke ka la ilaha illa Allah. Tabutu kilma ya akhiri takuwa la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala aljanna, Mujitu nafanya watu jannani insha Allah. Ayuha alahbabu fillah, Mujitu subhanahu wa ta'ala chiresele katika dunia chamurile zitu na ziko zingine chirebele shifaramikira za Mujitu subhanahu wa ta'ala chamurilo shtakpata radhi za Mujitu shtakiingira katika janna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na ziko zitu subhanahu wa ta'ala zirebele ni haramu na shifanya shtakuwa chinapata madhambi na chirewa mtu shitukula mzigo wa madhambi chinga nao kabrini siku ya kiyama mahala mpeleko Mujitu subhanahu wa ta'ala dile siku hiyo fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, grupo moja watapelekwa jannani Mujitu tunafanya katika ao, wa fariqun fis sa'ir, na wengine watakoratoa kwao wanapelekwa muloni, wal iyadhu billah. Mujitu tunachahafidha leo jisasi cha hadiro insha Allah. Darsi ya leo ni amri muhimu, mtu anapata la ilaha illa Allah humtira imani yake katika khalkhira. Wanazioni wengine wadire mtu oyo sabato kwa ni kafiri usabatoa ninio ni maradhi makulu wayo ya sihri. Sihri ni maradhi makulu shitakulangala mbele iyo sihri ninio hali yo yiko yo sihri ni zalila chimaliza baadhi ya siku langala nini usababisho mbona mti nyingi za Islamu na mala zingine watu wengi wanafanya misihiri niyo sababu.
Chimaliza nini dawa? Dawa ni niyo na oyo nakhfanyo nayo adhabu gani na iqabu gani kamujitu sahiri oyo na oyo mtu nafanyilizoa naye na udhambi gani naye kamujitu subhanahu wa ta'ala. Hizi ndizo zasistakizirangalo biidhnillahi alkarim ka wakati mpaka shiko maisha inshallah. Boy katika muhlikat, katika madhambi makulu makulu uhaliko wantu tilo wantu katika adhabu mbovu ni dhambi ya sihri. Dhambi ya sihri ni khatari ya waje wantu wanamshiriko mujitu subhanahu wa ta'ala, wanafungo fungo ziluzi, wanafanyo fanyo zihirzi, wanakhtawa nyumazi kwa wanakhtinda kwa wanamtindila shetani tawanakhtinda kwa wanatomela sadaka enda tawanyamazi baharini enda fanya mpaka akhiri Kenya sikomere awajewana wana maradhi awaje mi maradhi awana wazimao zolowel pejisi uzo uje wamambire musahira kawe na khpora illa mnete oyo mtinde mtawanyemazie shida zitakuondoka. Wachigaza ba waliko wantu kazi yao wagazagaza ao wachimtara tiwana zo shida na peka kasahira utindoa maadamu kama oyo kuwawe maana shida zo zinakhondokera. Wallahi zitakhondokea shida za duniani, lakini shida za akhira ufakatini maadamu ruhu yataitalowa kamba zanzi za mbuzi chimara kupeshere ng'ombe kukumnusi manyara mashungi chitu fulani chitu fulani chimaliza akhiri walesereni mpaka maadamu ene mtinde tawanyamazie akhiri lamna kalamuna. Subhanallah, ni khatari, ni khatari kuwaona kuije moi enzere gala jisao khatari enzere mifanyiriza jisi mubliwa na kunliba mubliwa na kumfanya bijisi jisi fa jisaye ni wantu bere ni karka awa wantu mashekhi wengine wa awa fanyo mijabu ayo wengine wasabete karka kufri wasabeto karka shirki enzere mambia manake kawe na jawabu zo khutosatira gala zote zao ni katili ni shirki ni zina na zote mambire khutosatira wene maia na maiyo sharti kudangamana mikenda kulala nawe maia na maiyo kudangamana chimaliza ndio oyo mubliwa basi takupa amani ya kuererishi takupenda takufanya uyu ene kurba ziwere nyingi mara zingine hondrola kamujitu oyo nje ile mamine uba kwa ndiye hondro ndiye anafiu adaru chenda chirana naye rere naye chimtira mimba chimtiro enzere mendele daktari baba chimtukura akulomba manashkewa imingire mimba ya zina fanya ihsani era mdirke mtomole chistire bui wala ile sereni ile sere zina ile sere qatlu nafsi wa maana o chila to takuondoka mpaka tukuzaloa lakini aksababishani oyo mzee na kuondoka ndamberela kwa maana o napotezoa nafe sababu nini? Ni katika dhambi hizi min alkabair. Sakurangala Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hadiro tarafu ya zina na tarafu ya sihiri. Na sihiri mara husababisha mtu kuwaye na kendra na msababishiriza mtu maradhi, mara mtu na furafura na hata kazi na kufanya zimawe, mara wengine mpaka kufa yawasababishirizo mijitu kama haya mpaka kuwasababishiriza kufa, ama muke na mubliku la wanganyoa ama kutilwa bughdhi bughdi natiloa katikao hizo zote Mujitu subhanahu wa ta'ala haridhikiri jawabu kama hizo ya sio chitu cha mujitu ridhikiro kwa sababu hiyo mbele. Lakini mtu mu'min nabii wa mujitu subhanahu wa ta'ala humamino mujitu subhanahu wa ta'ala kwaye ndiye ufanyo kila chitu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir huwa an-nafi'u huwa ad-dar, mwenye kuleta manfaa ni mujitu subhanahu wa ta'ala peke, mwenye kuleta madhara ni mujitu subhanahu wa ta'ala peke. Isa nakamiloa mujitu subhanahu wa ta'ala hadire wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, illa mujitu jisula tawanazo kwa aina zo nguvu hata kenda khadira mubla madamu kwaye amoho khadira kwaye na kupamana wengine. Subhanallah, shirki tameendela miaka kadha sikupata mimba BGCGC Fanyiriza rasula maana rasula mubliwa na pende rasula kazi kupata pesa yekawaye nakupata pesa mbele basi kupata ndiye yeye khabefanya jawabu za wasakha lamna kalamuna kupata pesa. Isa Mujib subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani oyo mtu mu'min yaqini na imani Mujib subhanahu wa ta'ala dil hawa khadiri kumdhura mtu illa biidhnillah, illa Mujib subhanahu wa ta'ala sula illa Mujib rasula mtanawe kumjariba kumtia mtihani oyo huwa mbele sababu imelelo kwa ile kupata madhambi na adhabu. Lakini kama Mujitu asu apendi hata wakafanya ni na uruke kuzimu na uruke akadiri fanya sajda ahmari. Isa sihiri kwa wanazioni ninio wanazioni wanayoni tarafu ya sihiri wanazioni mbele wadie ni haramu. As-sihru haramun, na maana haramu yuaqabu fa'iluhu. Mujib subhanahu wa ta'ala muaqiba siku ya kiyama ubtiraka adhabu wechabilo khamri ni haramu, maana sidare sikome kharibuye, zina ni haramu sikome kharibuye, kubla ni haramu suble, khanziri kuja ni haramu sije ambila na sihiri ni haramu, ni haramu chitu cha haramu nafanyo jisa mtu nafanyo zina na kublo nafanyo na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ni katika madhambi makulu timara ni haramu kenda kibarata ama kubarsha watu. We mtu nakenda kubarata na kupata madhambi makulu, huyu mtu nakubarsho na kupata madhambi makulu, wote walwao wanapata madhambi makulu. Wadhihabu ila sihrati haramun, nako kuondoka we kenda kamuntu sahira oyo fanywa jawabu za bisihiri ni haramu. We tantizo takuwa ndoshoka nyumbani mpaka nakendo kake iwa kwa wewe nakandikilwa sitakuwa yakhtamura shahidi kama Mujitu subhanahu wa ta'ala wawe ondoshere mlango wa Mujitu subhanahu wa ta'ala enzere mlango wa madamu nakutosha kwaye ndiye mukhadira fanya. Ibn Qudama boy kaka watu wema wanazuoni hadire fa in hadire waye mtu nakenda fa inna ta'alluma as-sihri kenda kubarata sihiri wa ta'limahu na kubarsha wantu haramun ni haramu. Shibariza hadire wanazuoni wote hadire takushaka taku aya Sheikh Mwadila ai ni bichintu wote wafikene kwao ni chintu cha haramu, menye kubarata menye kubarsha menye kenda zote wanafanya haramu. Shimaliza moi katika mashekhi wengine hadire uyi sihiri higira katika shirki katika ndira mbili. Watu wanafanya jawabu ya shirki katika ndira mbili. Hadire mbele ya kandra oyo muntu na kendro na kufanya misihiri usaidana na majini na mashaitani, usaidana na majini na mashaitani. Ndio takambia tawanya sharti zao mambilo tawanyamazi tawala endafanya chitu fulani zitu za ajabu ajabu za mtu huiji. Isa adire ya kandra dikwawo wanamkasa shetani. Shetani yaye nakhturuboyo jini oyo yaye nakhturuboyo sitawanyirize ni mazi tawala takambia mara chete ngamira mara chete ng'ombe mnusi mara shifanyirize kitu fulani mara kitu fulani. Ya kandra dire dakingira shirki wawe na khasaidana na mashaitani kumera manfaa ama madhara wawe kumera ruya manfaa pate kazi sura mpate mana ama madhara kwa wawe na metemezio madhara napenda manashke khize amojisi kumleta maradhi madhara kwa na fure nafanye na mkahate uje mubli nafanye kwa na kuleta madhara kupitira ndira shetani. Hadire ni shirki katika ndira hiyo. Ya pili hadire dikwaye oyo muntu nakufanywa sihiri hudaa kwa aina ya ghaibu wekuwawe baada wakati takhuturukila jisi jisi wechitu fulani jisi. Na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala de la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, takuna iwo ghaibu illa ni Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Hudaa zintu nguvu zao kwazo kama nguvu za Mujitu. Kwa hiyo khadira pamana ukhadira kubla ukhadira naye kwa watu maradhi ukhadira na zote hizi ni katika shirki hatari na katika dhambi zote Mujitu Subhanahu wa Ta'ala Zote zote zote, hata kubla moyo mlele wantu tisina kena mendele abidi mambie mimi nayo mujitu kusameha madhambi mambie chimkabila chifanya wamia chimara mendele shekhi mtu mwenye ilmu na iwo kwa bila kwa mujitu hayafungowi ya toba ila mara moja fungoa ndio bas dunia imalizo jawabu ze na ruhu mpaka ina kukome hapa ndio toba tunao tena. Lakini inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, zote. Lakini mujitu subhanahu wa ta'ala istithna, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, hadire mujitu wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Oyo tafanya madhambi mujitu nayo kwa aina msameha wa, lakini shirki mujitu hadisi samehe. Muntu fanyizo shirki mujitu msamehe. Chimalize chirangale khatari mbiyo sihri china kinenza yiko yombele yiko ni zalila hiyo sihri yiko chirangale katika Qur'ani mujitu subhanahu wa ta'ala fungie iko kisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sihri fanyiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imdibire muda miezi 6 ichimererisho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara na idhukurile sihiri adile wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Barsha wantu sihiri. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokela na Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wardaha thibitisha kwa sihiri yiko sihiri la Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa nayo mjana wa Yahudi shimtumiko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa Mayahudi wasulile mfanyiza Mtume sallallahu alaihi wasallam sihiri wafanyizeni wamtumile huyu mambile chigazilize mashungi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza tara na shtana ichoene chai ije minoe tinda shtana chai utarilo Mtume sallallahu alaihi wasallam minoe tara tinda chimaliza chilete oyo mfanyilizo ni Labid ibn al-A'sam, ni Yahudi mkulu enzere uyu maana huyo Mayahudi shitumiko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tete mashungi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpelekelele uyu tete yafunzile funzile yafunzile funzile mifundo katika mahala mifundo ikumna moi chimara kila ifundo tile niwa tilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo mzimawe anziza kuaina kudurua durua tanahtambura ruhuye mzimawe kama mariri kama iji na izimu jitu subhanahu wa ta'ala sio kwa istikhadire mtume sikazipate, lakini madama sitambila mtume ni qudwa hasana, ni mfano msura nangaleniye hal mudai imtrukililo mtume winu fanyizeni tusipashwasi Mujitu subhanahu wa ta'ala misahira hayo na miyahudi na minini sula kwa jisa bilkul yaska khadire chintu, lakini mujitu sulle mjaribaye kichonyasi kichonya nawe laala ichukupata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpeto rangala walikofanyiliza dawa gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaye mpetejisio mzimawe ije malaika wachimshikililo Saidina Jibril chia na malaika moi kambele huko moi chinume cha Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile huyu nayoni muzize mambile huyu sihireta wanakoza walwao malaika Mtume sallallahu alaihi wasallam nakaza sihireta nani msihireto mambile Labid ibn al-A'sam ndiye msihireto na iwa mambile msihiretei mambile tete yo ije mashungi na ije zastana hizo funzile mifundo ikumna moi funzilo tilemiwa chimaliza enzere chisima fulani hapo ndio ondrele jabali watile hapo watilo yimo hapo isatele ambila Mtume sallallahu alaihi wasallam nikenda kimera hiyo kitomora. Mtume sallallahu alaihi wasallam kimvila Saidina Ali mambile enda hapo na Ammar bin Yasir wa enzere wa yondrere majabali au nizalila chipata yiko ijitu jisi funzila mifundo ikumna moi. Baada ya kufungua mifundo ayo ikumna moi isa mujitu subhanahu wa ta'ala nasula kichibarsha si kichibarsha ichukupata shida kama hii mpeto Mtume sallallahu alaihi wasallam dawaye siini hii mujitu subhanahu wa ta'ala chimambila chambilwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tarami yayo Mifundo 11 yasomere qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Shirangala aya hizi qul a'udhu birabbil falaq shidanganya na birabbin nas ni aya idashara aya kama 11 nawe na kinga maghanika ni kamujitu. Qul ambila Mtume sallallahu alaihi wasallam hada a'udhu birabbil falaq, na kinga maghani na kamujitu na fijiri na kila shari zimo katika muti wantu dibu shida zote moja na kinga maghani kako min sharri ma khalaq yayo unzilo nawe ni nokaba nawe ni simba ba nawe ni maadamu mwenye shari ba moja na kinga maghani kako leo muti ula zero sindonyeze mishari hizo kanani ya kinga maghani ka Allah, inna Allah ala kulli shay'in qadir, hukhadiru kila kitu. Min sharri ma khalaq shimaliza wa min sharri ghasiqin idha waqab, na kingira maghanika ko moja na masku miza muda miza zofiliko kila ije muti wa malizo miza ufinishiro ismu ya sharri stakula katika masku mina kinga maghanika ko minoka misimba mijitu mape ismu ya shari moja nahafidha nayo. Isha yingine ndio wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, an-naffathati na kingira maghani na awaje sharri au yolabid wana wanashkewe wayavuzile wayatufilile yavuzile ayo mifundo ayo baadhi ya kila watufilile wa baad an-nafathat kwao wanakiavuzia kiatufila ayo mifundo ayo yafunzilo shimari min sharri an-nafathat moja na kinga sharri na awo fil uqad karkami mifundo ayo wa min sharri hasidin idha hasad, na sharri ya kila hasidi moja na mudaita kun husuda moja hafidha nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam somere aya ya kwanza kul a'udhu birabbil falaq pu ya kwanza ifunguka anze kuhisa barabara shukura tena mi wa pili min sharri ma khalaq pu tufila ifungu ya pili ifunguka shimaliza nako shukura miwa na kaza kuhisaruye barabara walikumzima baridi. ومن شر النفاثات في العقد توفلا ومن شر حاسد إذا حسد ifunguka. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي zote malize hizo. Mtume صلى الله عليه وسلم tufilile baada ya 11 yote kufunguka Mtume صلى الله عليه wasallam aloshere bilkulia kana chitu isma chitu tanayo aminire wanayo yaqini kuwa annafi'u ni Allah, ad-darru ni Allah, chingira maghani ka mujitu na kila shari mujitu ni qadiri kwa hafidha na kila shari. Ndio mtu sikimpata shida kama hizo na rashi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio sitakuona akhiri hiyo. Mara zingine maadamu huwa zimpete sihireta takenda naye kumera sahira mingine kumfungula ni hatari. Pita dile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wechi wawe na unijisi wenguozo ni nijisi ambapo tuna tahara takadira tawamera mane salila ukhadiri dawa ya nijisi nini yo oshokali kamai kachitu tahara nayo hii iko sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za mujitu ndizo mtu utahiru ruhu wana yaqini kwa mujitu subhanahu wa ta'ala ni qadiri takunondolela Allah subhanahu wa ta'ala takunondolela. Nijisi haitahiroi ka nijisi, sihiri haitahiroi ka sihiri. Lakini wako mashekhi mujitu subhanahu wa ta'ala wapelo tawfiki kumtio mujitu chenda chiwa ije na ni dua yao ni mustajaba. Shekhi zimpete kurba kadha, zimpete kurba kadha, zimpete kurba kadha, ndombera nami mujitu somera Qur'ani hakambili enda tinda manyala enda fanya jitu fulani enda fanya mijitu jisi enda tawanya mazi tawala enda fanya jisi takambira tu ta aya hizi soma shitakizidhukura aya hizo soma suratul Baqara soma kitu fulani fulani kila mara taramai ayo tahriri na numake nombe mujitu subhanahu wa ta'ala dua na mekulombera mujitu takhondolela kau mujitu subhanahu wa ta'ala takhondolela wako watu mujitu subhanahu wa ta'ala mustajabu da'wa inna lillahi ibadan mata aradu arada dire mujitu na watana wa adi wachondra mikono kapapo mujitu wajiba isa simone mtu mendelele mtu kumtosha naye ni sahera ni 40 Aina ni sahira na nutumura bantu. Mara zingine mtu amtie mujitu tu, mara zingine takhambira ya akhi mispendi chitu ba nafanya lillahi ta'ala, nafanya kwa ajili ya mujitu saida watu takhambira nanko misina nguvu sikadiri fanya chitu ni illa Allah. Mujitu chisula itakuwa na mujitu kiwapendi haiwi bele batakupa hiyo yaqini kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala sitoshekwa ndimi nako ondoro illa Allah ni mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa iyo sihiri kwa sababu gani zingiro mui mingi hasa waislamu nakufanyo na hasa hapa kitu mimi nayo maradhi kama aya yako chenda bulo yako chenda mahala watu wanakhsalo sala zao wanafanywa, watu wanamsujudira mujitu subhanahu wa ta'ala nafanyo, muntu nakusoma Qur'ani nafanyo, muntu nakenda sala jima nafanyo, muntu namsalila mtume nafanyo. Ni hatari chirudeni kama mujitu subhanahu wa ta'ala chawafanya jawabu ya shirki na ruhu na kula jisambovu na kurekera piwe na kumera chidunia khatara mlio kupenda ama mwanamke kupenda ama kupata chijitu fulani ama fanyiza mtu fulani wa adui na kaenda katika jahannamu. Haiwe jariba zarazo zibili tutaka kamu na mudata khambili tu kama takadira maki kabrini kenda kuadhibiwa wewe chimaliza nako akhira kenda kuadhibiwa kakhsani na sulamu ke kupenda muke wakanda siku kanda bawe kupenzele malize leo kupenzele kesho ndo wene ntondo fila ya akhi ndo muke tena khamba wallahi mimi masiku mazima silala kufikiri lawe mtu mzima siji mi kufikiri lawe ujistazi vitende mtu akanda uraro ndiye ni wanafakiri na kuja na mtu akanda chipiga kitabu chuma takamba na chapili umero wana fakiri zikupiga za mburuzi ambie na kama ni zallake na kupenda uko tayari atakenda katika jahanamu mwambie akhi kama ni zallako masuka kanda michifa na kulomba khabrini hata singire ndani na tami bigoa nukuloa hapo ndani weka khabrini kaka tu masuku moto kama na ijini na wenda na amali wenda hapo mi habari kwenda khabrini hapo wachinda belami maiti hapo nako chifami enda isa hawaiji hawakhiri wena kenda kumera kingia katika jahannamu kakhsaye ye lakini tako tayari hata takhamoi katika ije isa madhara gani huleto yalesero ama sababu gani ya watu kufanya mijawabu kama aya ya shirki ya kufri ya kandra ni dhufu imani. Imani mtu kwa iwe dhaifu tanamamina mujitu subhanahu wa ta'ala kwa ndio maana tanamamina mujitu subhanahu wa ta'ala chiwaye na msulamuke tampa muke mema tanamamina mujitu subhanahu wa ta'ala nakhtara ndiye naktusha huyu ndiye ukhadiru kuleta madhara ukhadiru kuleta manfaa ni maadamu huyu tena wako subhanallah namtie mujitu wechi wawe enzere fanyiliza jabu hizo na mutu oyo nasaidana mashaitani na majini sendre kumwambia menzio endra miba zifanyiliza miba waka nimfunzire mato hawoni nyumbani tu nimesha usikizi ha hamoni bamuke mingine mbonami tu habari nimfunzie mtespingu we nawe wako kama ame nakuije endra na kenda na kabura shirki mtu oyo tena shifanya nawe takupata jinsi hiyo dhambi zake kupata nawe na kupata Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mwenye mtu ndira mbovu na ipata dhambi kama hizo. Ya pili ni kuwaye inasababisho kwa mujitu manatioa mtu namtio mujitu nakhtio kufa na iwo masiku aya ukadiro kufa kesho na kuzikosa unafanya jambo hizo anamtia mujitu subhanahu wa ta'ala mitafanya na mila ni shirki na mila ni kufri takifanyiliza habardari kwa aina mtia mujitu subhanahu wa ta'ala nampenda mujitu subhanahu wa ta'ala nampenda mtume sallallahu alaihi wasallam nampenda Qur'ani sikaende mahala yaya ambila tahadhara hapo niko shirki jawabu inamudho mujitu subhanahu wa ta'ala mujitu ikahato na kitu fanya we isa yingine ni sababu ya kuwawe tukuridhikira na qadari ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Uje manamke oyo enzere pendena mtu mwingine walikoshpendana nawe isa mujitu mandikile uje kunora sio we tukuridhikira qadari ya mujitu ya andishiro we illa nasula kenda mfunga atila mdiba mfanya uje napate mlata na kurudilewe wawe na kubije tukuridhikira qadar ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Yingine ni wawe tuna yaqini na mujitu subhanahu wa ta'ala. Mi mujitu subhanahu wa ta'ala mpere riziki za zami na dhikilila skabililowi taku mutu takadira kukabilila wala kupunguliza illa yeye mujitu subhanahu wa ta'ala khadira kutilla baraka isawe kumendera oyo Kumambira ndagalila pate kazi, ndagalila pesa zami nakupatwa bumoi takendra takufanya jisi khualifira mijawabu yako na yako kwayo na kuije iyo kwawe ondoshere mlango wa Mujitu subhanahu wa ta'ala nakhtosha oyo takhadir khupa riziki zaidi amo takhadir kufanyiriza zaidi wena wanashke na kuzaro motakhambe akhi mimi na kuzara wanashke tufanyiriza midawa mape nini kila kitu zare na mimiri nayo kudra gani maskini nani mtamona maana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yingine sababu ya watu kufanya sihiri ni ujahili. Waye mbele ni mtu jahili tanamtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani jahili? Izo dhambi na adhabu na mpigo na mnindo zote hata tafikiri la bai na mauti na kabri na sakaratul mauti zote kakake fanyize kama ishkiro itanakasa chitu loka waye nafikira sakaratul maut, loka waye nafikira la minza za kabri, loka waye nafikira siku tasimama mbele za Mujitu, loka waye nafikira dhulmu siku minza mini minza, loka fikira hizo shirki kufri hizo zikafanya matapikao ni ujahili umnetelelo moi kwa sababu zinafanywa zitu kama hizo ya ni ujahili. Isa tena shikodhelele sihri hali yiko amata yiko shionyeshe imturikilila tamtume sallallahu alaihi wasallam chifasirile nako nini usababisho watu fanya ni mtu kuondoka mlango wa Mujitu kenda mlango wa maadamu ni mtu nzamtia Mujitu ni mtu kwa kwa jahili. Isa tena oyo mtu naye humendero muntu sahira naye nazo dhambi gani we ondoshere na kenda mfunga muntu na kenda mfanya muntu na kujariba mletea muntu madhara we nakupata dhambi gani kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kulomba shifungo ni mashikiro yetu cha sura kama mtu anamtia Mujitu na kendo naye tukilo la ilaha illa Allah sende kafabe kafiri kafa bila shahada tiye Mujitu subhanahu wa ta'ala na izikasa zinahusumushe chiwazo spisile dirka yete toba rudaka Mujitu sende kufawe na ghadhabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kasa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ka uje muntu hendo humendero muntu kufanyirizo sihiri na mendera oyo na kufanyize sihiri na mlete madhara muntu menziwo na mletere Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man ata arrafan fasalahu an shay'in wechimendera muntu oyo sahira chimuza ya akhi jisi jisi na sula fanyirizo jisi jisi muzize tu tasa takufanyiza kufanyiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam lam tuqbal lahu salatu 40 layla, muda siku 40 sala zote zitakabaliwa. Sala zako muda siku 40 wene hazitakabaloi. Weenzele oyo kwawe na muuza tu jawabu fulani fulani enra fanya jisi jisi hata tufanya huyu taasaba tafanya enzele na muza minti wa amena sula mi takdar kufanyiliza takdar jisi jabu hizo isa takumalila na kudra gani ya akhi takumalila kudra imuka Mujitu subhanahu wa ta'ala mkononi. Isa oyo khatari ya muntu takondoko mnangoni kake tamendero oyo sahira nafanyo misihri oyo hadire muda siku 40 haitakabalo sarai wechi wao katika siku 40 hizo file wenzi wanakufa katika sujuda, wenzi wanakufa wanamnomba Mujitu, wenzi wanakufa ka la ilaha illa Allah, wenzi wanakufa wanabashir wa janna wanakhteka wetakufa we katika siku 40 sala zote zinakabaliwa na Mujitu. Mujitu khabari ondora kako mispendi nikodio wala mijawabu yatakaye kazi muda siku 40 siwawe ruhuyo nafuka katika siku hizo 40 na kenda piwe cha Mujitu kughadhabi kile nawe hata hizo sala zo nawe Mujitu mudawe na kuodho katika sala alhamdulillah rabbil alamin kujiba hamidani abdi tana walhamidire mi hujiba arrahman arrahim tukize tana wa maliki yawmiddin iwile kwa mindi mimilko siku ya kiyama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Mujitu khambila na'am hiyo ndio miwe kusula kuna abudilami na kurudakaka chiwawe na kusula jawabu hiyo ndio balani iko kumabudilaye na chiwawe na ushida kwawe na kurudaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mujitu tena weshkoma hapo khambila isa tena fataha ila ngaza mala mbili malakana na mtukuza Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mahala ya pili ni dua takhabiri salomba dua yawe na kusula khupe ihdina as-sirata al-mustaqim moja chirongole ndira tosali itakshpeko jannani hiyo ndio yawe na kusoma katika sala.
Sirata alladhina an'amta alayhim, ndila inje yawe neemeshezo china Sidina Abubakari, Sidina Umari, mtume, masahaba na mitume wengine, iyo yao warashizo tawe ndo jannani nasi moja chirokole ndila hiyo na kulombo mujitu hadiri yai takulombo hapo katika sala na mpaisa mujitu subhanahu wa ta'ala cha siku 40 tinzile Qur'ani kwawe misalayo na mijitu hata mashikiro pekeloa ni hatari, ni haraka, ni haraka na kumera chijitu shikadara cha dunia na kenda kangamiza akhira na kenda kangamiza hapa chi dunia muda miaka 30, 40, 50 ruhu takukuka oko ni miaka tainaba akhiri mabilione matrilione manini tainaba al-yawm al-akhir rakba muti baada hapo haisabato tena wetakenda na kamiloa yaumin miqdaruhu 50,000 sana, ni kama miaka 50,000 kwa makafiri mushiriki na roho siku ya kiyama. Chisabata katika dunia ni kama muda dakika 5 tu za dunia, miaka 60 pimoa katika 50,000 ni kaa nchi za dakika 5 tu, na hawezi dakika hizo 5 na sura kaenda kuharika akhira uzima kila kitu kina mahala mbovu, wal iyadhu billah. Ni hatari chimtie Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtu mwingine angala hatari oyo mtu hendroka mtu anahufanya misihiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile man ata kahinan, mtu tamendero kahini au arrafan, ama oyo mtu afanyurwe na iwa ni sahira, hadile Mtume sallallahu alaihi wasallam chima mendelelewe fasaddaqahu bima yaqulu, chimara yaye na khambilo na kamina endraete ng'ombe na fakata, endraete manyara na fakata kuleta, endra mubliwa lete mashungi na fakata, endra fanya na fakata kuyaleta, endra bera pesa tunazo na kenda kufanya deni na mletera. Wasaddaqahu tamsiddiqo takpatani jaza wa fanya sio kala kasi Mtume sallallahu alaihi wasallam kadari Mtume sallallahu alaihi wasallam di faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oyo kufurile Qur'an ya mujitu shikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kurebo ni hatari. Wengine subhanallah jisau husulo fanya husulo fanya sihri ziko sihrul halal, iko sihiri halali ni ipi Sheikh tuwadaboch sana ko sihiri na mulini halali kasakisa hii takiwa kwa ni sihiri iko za halali moi mendelele Sheikh jisi mendelele mtu ufanyo mendelele hafanyi jambo misihiri ni mtu somera watu ufanye kila chintu ambile mi saamini misihiri Sheikh fanyiriza tena ndobe ya mujitu mi mubliwa na ndongolela na mpenda mambie na kupa masharti watu wote kwa watu masharti ng'ombe mbuzi kila kitu mimi nami kawe mubliwa kupenda mimi nakusuloawe kenda kuleta mashungi ya simba, mashungi ya simba isa wai mambile nankoso simba firo simba hai chimara nankoso simba hai sharti mtu kutalila kwawe na kurampa pesa we mene sharti mkura kamkono wai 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 hadire sikusala mi isa nasula ya watu wengine hufanya isa lakini hadire wallahi nami ni muketo lakini ngala zami tafanyo chendra madurini chendro enze madurini chimmera muntu apo awaje wantu wako apo madurini chimambira ya akhi mimi nayo haja kulu haja gani mambile nayo haja naksula mashungi ya simba chimara nambila nanko sharti nimtinde mimenewe chimara baada ya kumtinda kwa mimi nakutukula mashungi ayo nampelekera muntu kahaja nawe yawe nasulo na kufanyiriza pesa zawe nasulo chitu yawe mambesa hali kila muntu isa endrabe mbe isa hizo pesa mimi habumoi zingine endra tara ulana maningi ula rate enzele chimtinda mbuzi mzima chimleta nesele isa wako oyo naye simba ubashata nazo oyo madurini mambile michukuvila ndowe siye isa takuja mimi bashata naye uteza naye wechia tukutafuna lete mbuzi oyo nesele kila chitu oyo simba nakuja huyo na mtu watua na mtu watua mpaka mtio usizizini simba sio usizini amedon don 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 ile mambile mgite isa tena mgisile ziluzi zishiwi tatu kila chitu chistara chistupani sende kazimbahami baghariba simba kutafunoa nizushe hizi nimeendele chimeendele shekhi chimambile sisi shekhi yai mambile hakika takadira kulapa kwa ngizo za simba ni mimi neweka mkono ni mtomero yai isa tena kupe habari mambile wechi wawe simba hutafuno wantu khadirile wawe kenda mkula mashungi Uni mubli tu maskini haji wantu wadari wantu naye beba mimi habari mfanyizeni. Fanyizeni mimi wallahi nezeni mlishizeni mkuja baada ya kuja ni mtu wetu ile jisinge usizizini chimalize baada ya kinga usizizini ni mkuze basi ndio maana watu naye mtu wetu we mlishe nikuse malize kila kitu ya basulo nawe kula jisicho vune kisula pesa takhwili khirila mambie ni sihiri za halali sizo sende kwa mambie sihiri tajifu hiyo السحر الحلال. Isa chineze inshallah Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo hadile mtu tamendelo faqad kafara kufurile na ije Mungu subhanahu wa ta'ala ilo nayo. Ya pili ngala khatari au watu hufanywa sihiri mtu na mendo sahira. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ya thalathatun la yadkhuluna aljanna, watu lamna tatu hawaingii jannani. Maana yatakwenda muloni kwa mara mbili tu wechi zakenda jannani kaenda muloni, hadi watu watatu watakwenda muloni hawaingii jannani. Wakana mudminu khamrin, ni mtu daminu khamri na kwa khamri khabar dari na kiana tata na kwenda toba tata mzima wele ijenani yana msababisha za sala kufanya maasiya fanya mizina minini kila kitu akhirize hubaha yaye nafsulo waye nafanya ndio moyo aliko abidi amila welero ni kufanya zina tu mambile miskadiri fanya zina basi haye muble mtu fulani skadiri amila basi katika hizi tatu tala moyo ama tamubla ama tafanya zina ama takuna khamri. Wallahi hata katika hizi zote sahari ni khamri ndio mai tumetekinelela imalize china chenda chim chi fanya zina adile ufanyize zina naye takula mana haramu khair naye ni mtinde kau chimtinda khamri nele zina fanyize chimaliza na kubla ulele ni hatari. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mudminu khamrin, oyo muntu hudaimilu khamri haingiri katika janna. Wa qati'u rahimin, muntu tindo chizazi mzere wakodhi naye ahli yakodhi naye muntu akodhi naye hadire haingiri katika janna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire wa musaddiqun bisihri, na muntu hamino hufanyo hurasho misihiri oyo naye haondi janna. Subhanallah, shirki, kufri, adhabu nini madamu ina mpeleko hizi nini mtaka hizi za dunia kudadatu kisipata na kukosa akhira na kukosa radhi za Mujitu na kenda kingia katika amulo na kusabatwa katika makafiri na kusabatwa mushriki na kila kitu nini tena maadamu sura kuruda kama Mujitu subhanahu wa ta'ala muntu Mujitu kupela hadia la ilaha illa Allah. Huwa alladhi khalaqakum faminkum mu'minun wa minkum kafirun wa unzile watu wa mu'mini wa makafiri wa kutadili kufanya mu'mini kufanya stendo za makafiri kasali lazima kurudoa kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile madhambi saba ni mikuru mikuru na upeleka watu katika jahannam. Madhambi la mnasaba yakanda ashirku billah, mtu mshirika Mujitu subhanahu wa ta'ala. Baada ya shirki Mtume sallallahu alaihi wasallam as-sihru, sihiri min almubiqat, ni katika madhambi mikuru mikuru upeleka watu katika jahannamu. Yingine di qatlu nafsi allati harrama Allah illa bilhaq, kuondoka kumubla mtu bila kadhulmu ni katika midhambi mikuru mikuru. Wa aklu riba, kujariba kaenda kwa na mimai na khpasana kaenda kulipa mazaidi kila chendu nani riba ni katika midhambi mikuru. Wa aklu mali yatimi, na kula kuja mara yatima, maana yatima mzelewe file maskini wala tile chitu hapo moi weni amie weni khaje kenda kizipiga kasatana na mtu la silamuke na zijana tu hawana tele yalla kama ina unumba damkulo nini zwaliko kako yalla badili badilile tunamtia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Isa nyingine hadi watawalli yawm az-zahfi, siku ya zita Waislamu na makafiri ingine na inakuijanoa wekenda fakata wenzio wanapata kuloa ni katika madhambi makuru makuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat, na kaenda kwa shakaba wanashiki Waislamu waikati ka adabu haisi kenda mshakaba oyo wa oyo zimine na mtu fulani fanyizo wenawe tumbona tushuhudira tumnini mlatilile mizina adile ni katika madhambi makuru makuru upeleka watu katika mulo moi. Katika hizi ni ipi? Ni sihiri. Chinendre mtena kambiloa oyo sahira chimnagalile mtu na kendo chinagalile sihiri chinagalile sababu niyo upeleka watu oyo mtu sahira chinakodho naye mtu nafanya sihiri Yakanda ni kwaye nafanya zintu kupitandira za mashaitani na majini kuletea watu madhara. Na kabila walwajibu ala waliyi al-amri, wantu wa mui mkulu wao kama ni khalifa, waliyul amri tawalizo amri zao katika Islamu. Mata thabata sihr, muda takhthibito huyu mtu huyu kwaye hufanya sihri, adile inda alhakim wajaba qatluhu, kwaye na kubloa wala nataka hata mtu aondoke menewe na fakate uni sahira kumubla la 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 hisi wala sifanye wala sije na kabilo hakimu ndiye takuzoa muntu weni kakamuyi na iwa kasize we kupandani ni kwawe kupeleka ithbati kenda kupeleka kwawe kumwambia mahala fulani mtu fulani na kufanya mijawabu ya shirki kuleta madhara katika mui kila chintu, au ndio suloktara kumfunga kumtia adabu kumfanya kila chintu. Yingine wala yustatabu bal yuqtalu, wala hambilo yetetoba hadire waliko shimaliza lianna sharrahu adhimun, sharri ya tukilo na kuvunda numba na kuleta maradhi mukena mubliwe kulatana wantu furafura fanya mijawabu lamna kalamuna wantu kuhalikana oyo tukile sharri alazim ni khatari na dirke na rudika mujitu riziki zawe na kupeleka kanani kako ni haramu ni dhulmu chimaliza na kualisha wana haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adile lahmun nabata fi haramin, chigawari chana mashkorelo ka haramu annaru aula bihi sharti taktakatazoa siku ya wena kaenda kwa korsha wana wo amona korsha ruhu yo nakhtafuna hizo nafanya ka haramu takenda takatira katika amulo wal iyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kimaliza mtu sahira huyo na mtu aendo adile laysa minna, sio karkasi sio karka jawabu za Mtume barshizo watu adile mimman tutayyiru au tutayyaru lahu, wako watu washfanywa takenda waliko zamani shitaloandiwa chila tilowa walikuwa safira shireke la kandila hiyo ya safari barabara shireke la kalpande lingine iwa na kuleta madhara sende kalata ruda nyumbani imenyefanya na menyefanyirizoa wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo sio jawabu zetu. Kama wewe idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wewe ndio kwa aina kuelekea hapa kula takazo kwa wanao kasandia elekeo. Isa ya pili ni kuwa adie Mtume sallallahu alaihi wasallam au takahana au tukuhina lahu, ama fanyize ukahini ama fanyirizaye tamo kitu adire sio katika ijeza Mtume sallallahu alaihi wasallam wala watu wanamrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au sahara au suhira lahu, ama fanyize sihri ama fanyiriza uko mtu namfanyirizo enzeka sahira huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man ata kahinan, hadithi nyingine tena, mtu tamendero kahini sahira, mtu anafanya kama hizo, fasaddaqahu bima yaqulu, tamamino takurasho yaye na maambilo, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oyo kufurile we enzele na zile enzele kuwawe na kufanyirizowa tukile ng'ombeyo ama tukile minyalayo ama tukile mishungia mublio yawe ambila komele oko kufanyirize kuruda kakandira faqad kafara ichukuka kukaruhu hapo we malize ruhu yo kushire khadiri mara mkina kwawe nusu saa tukusaidia kwa umri wo we na funze safari watu wanakenda msikitini watu wanakenda shika jabu za khairi kupata husnul khatima we kuleka kasahira ruhu chukuka sambu kakandira. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama kila mufufuloa jisa ifiro tafufuloa wala zio kasahira mpaka kiyama. Wal billah ni khatari duzaza ni khatari la mujitu subhanahu wa ta'ala adile huyu mtu sahira chanakodho naye la yuflihu as-sahiru min haythu ata. Adile katika sura Taha sahira haliwani hapati khairi za mujitu malaika kuna wile na lawile hapati khairi narudika mujitu jo afanyize inna allaha yaghfiru dhunuba jamia mujitu samiha dirka kwenda toba lakini ruda ka mujitu yapisire dirka ruhu isa sende kinenda katika haraka hizo wawe na kinenda Saidina Umari na waliko waktiwe adili na wakati wa Saidina Uthmani na wakati Saidina Hafsa mke Mtume adile wathibitishize kwao Qutila sahir, wakati oyo chidirkilowa mtu sahira chihalikowa chublowa ishko wakati kadhi na chambilia inshallah. Sidina Umari mahala yaye watawalishizo wantu watawalishizo kenda kwao na kusimamia mia Islamu hadire uqtulu kulla sahirin wa sahira, kila mtu nafanya sihiri na beni mke na beni mubli muleni tomele amri hiyo, lakini tashkuhada we ondoka mujana kuondoka kwa na mpiga mtu na shakishoa mnafanya chiwawe ni zalako enda mbalighishirize kwa yetu kile madhara na shida na kuletwa katika mui na kulanya wake na wabli wao na kuleta madhara maradhi na mijabu ayo. Chimaliza Mujibu subhanahu wa ta'ala na kuhada oyo muntu sahira oyo na kudaa kuwaye na iwaghebu na kudao. Mujibu subhanahu wa ta'ala kwa katika suratul Namli abdi mwambie Mtume qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi, takumu karkanti wala kuzimu alghaiba illa Allah, takuna ghaibu sukhuteleze wejisi baada ma katakpata jisi wetakpata wanasaba na iwapi we wanasaba maije nani ye mara siku saba baikuwa na kufundie isa madhara gani uleto chimalize siku dawa madhara makulu waye mbele mtu na kuondoka mnango wa mujitu na ibada ya mujitu ya mulila kumabudila kumnomba mujitu izela sena mnomba madamu ni moi katika hatari na ije chimaliza madhara makulu ni kwawe ondoshele mujitu subhanahu wa ta'ala na maadamu nafanya sawa sawa mujitu khadra tomora na u khadra tomora mujitu khadra kweta madhara unai wena maamina yaina khambilo mujitu khadra kweta madhara mujitu khadra poza na u khadra poza na kamina jisiwe ni hatari wawe na kamina mne daraja kama ya mujitu hapo ni shirki na kendo kwawe na kupato. Na yingine madhara ni kwawe mtu muumini aminie kwa na kudra na iwa ghaibu na iwa jawabu za ghaibu kwa na ziwo, hiyo ni hatari. Aminire kwa ni annafi'u dhar, kwa khadra kwa madhara kwa khadra manfaisha mtu aminire chiza sikaenda wala sikatumia pesa zo ni hatari. Chimaliza kam wanadamu madhara ya peto ka wao ulela ka sihiri, watu wengine mpaka wafile kwa sababu ya sihiri. Kamu watu wapetumi maradhi namna kalamuna kwa sababu ya sihiri. Kamu watu watozeza akhiri zao pero majinile kwa sababu ya sihiri. Inshallah sitakineza baada ya adhan. Madhara ya kuleto iyo sihiri ni kwa watu wengine waangamiza akhiri zao maskini, wako wengine walanyizana wake wao na wabli wao nyumba za ngamire za Kiislamu. Watu wengine waletelela ni kwao imani yao. Kwa sahira sababishizo huyu mpaka kuondoka imani kwa dhaifu katika shirki na kufri na jawabu ze imani itre kharka hatari isa mtu na kwetu jabu hizo nyumba na kangamiza watu wanakulata hiyo imani zao, watu wanakamina kwa huyo ni ije shirki kama hizo yana kinezo na hatari oyo kaimahima usulowa watu masuli kumtara oya kweko mahali ama kamilo tahadhara rebata shidirko tena kwa serikali ya watu masuli ndio watakutana kalau ni hatari silata irero shida takumlata kesho itapata manashkeo, kesho itakupata awe, kesho itapata jiraniyo. Ni mtu tukio fitna, ni mtu apendowi na mujitu, mtu ghadhabu za mujitu khadrukishikila mala hiyo kuhalika kila watu kajabu zao nafanywa kirudi kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Shirangale isa tena ndira gani shtakhadiru tabiba rozitu ziko zitu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam shiletelelo stakhadiru kichihafidha ikhupete maradhi kama aya zikondila ukhadiro mujitu subhanahu wa ta'ala khondolela yakanda ni al-awrad ash-shar'iyya, adhkaru sabah wal masa, hizo adhkari za fijiri, adhkari za masu kumnomba mujitu subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal. Zingine na kumnomba mujitu kiga nawe maghani kiga maghani kamujitu unasoma qul wallahu tatu, birabbil falaq tatu, birabbin nasi tatu, kutofila ruhuyo paka ruhuyo nzima ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Masku tu jisi paka soma qul wallahu birabbil falaq birabbil tufira ruhu mzima inakufinike chintu chiwovu wacho chiza kupata. Chimaliza Ayatul Kursi fijiri na masku, soma Ayatul Kursi haikhuoni shari Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire haikhuoni muntu chisoma Ayatul Kursi. Soma aya mbili za misho, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, suratul Baqara, na la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire muntu husomo aya hizi mbili kafatahu mujitu mhafidho muntu mukakahifia mujitu maadamu khadiri ni mudasi hizi zote zilato ndio watu hata mashaitani na majini wazina kichudhuro. Zintu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam adire muntu adu bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai was samiul alim mara tatu takumdhuro fijiri mara tatu masiku mara tatu hafidha ruhu. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un kaina mujitu takuba chitu khadru dhura na kuhafidha ruhu yake kaina mujitu na kaina mujitu takusa khadru khudura ma fi samawati ma fi kakuzibu ba nanti taku wa huwa ala as-sami'u al-alim. Yingine ni a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq mara tatu kuhafidha moja na kinga magani nawe na kila shari kakalimata mujitu subhanahu wa ta'ala, kila shari ya Mujitu subhanahu wa ta'ala unzilo mara tatu. Nyingine a'udhu bikalimati llahi tammat min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, kila shaitani ito iwovu moja na kinga maghanika hapo kwa kun hafidha hadire ni ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala kuhafidha. Yingine ni kudaima dua, dua wakati mustajaba moja hafidha, moja hafidha wana moja wakati wewe kusujuda, wakati qiyamul layli ondoshero kwawe nakufanya dua baada ya sala, kisfanya dua nyingi haikuona hata kama wewe pete Mujitu subhanahu wa ta'ala khondolela shida kama hiyo ya yingine. Mara dawa ya misihiri Mtume sallallahu alaihi wasallam dilo kujatende saba za ajwa. Ajwa ni tende ya zila na Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono mpaka leo Madina iko uzo ni tende za baba zirusi jisi hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam muntu takuondoko fijiri takujo ajwa hizo saba lam yadurruhu dhalika alyawm summun wala sihrun, azimpati sumu wala sihiri siku kama hiyo takendo takuhafidha ruhu kama hizo ya chimaliza. Yingine kuawe na kuije ni kuromba Mujitu subhanahu wa ta'ala ijiwa ikhupete sendre kuawe na kutahira ruhu yo funguza ruhu yo kabisihiri kwa fakatira masahira mingine ukufunzire mimi nitakufungula ndo chadire ni jisi haitahiroi kani jisi amrizo peke kamujitu amina kwaye Mujitu subhanahu wa ta'ala ni qadiri ya kila kitu. Hayo kwa mtu na kuelekeza katika ruqya shar'iyya na kusomela Qur'ani na kadiko Qur'ani na kulombelewa dua na kutomula sadaqa dawu mardakum bisadaqat. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mtu maridi pe tumoleni sadaqa. Yingine Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'mini kono khukasabta ana kama khupete dibu ondro mikono tu ondro khondolele saa zote nangodile wakati wa raha chinromba wakati wa dibu chondro mikono na mimi kusaida we raha kila kitu saa zote mlombe Mujitu wakati wa dibu akhulat ni mudasi china kula to sunna za mtume, china kula to dua, china kula to fijiri kuhafidha rozitu, china kula to masuku kuhafidha rozitu, china kusukumiko ndio akhirata jawabu za mashaitani zina khadro kichidhura. Yingine ni moi katika wanazuoni mashekhi hadie ni mtu kutara muti wa sukunazi, muti wa sukunazi mashakai hadire khtara chimaliza kiaoroza chimaliza kusomera hadire Ayatul Kursi chimaliza kusomera qul ya ayuha alkafiruna qul huwa Allahu birabbil falaqi birabbin nasi hadire nasome hizo na rombele dua na pakeruwe zote hadire na hizo ni chitu ruqya shar'iyya haimo chitu na khaburo kwa shirka somera ruhu Qur'ani wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma Shifa Qur'an ni shifa. Mtu kabisa ruhu Qur'ani mpaka ruhuyo na kila kitu ya tahariri haiko shinda. Kimaliza nyingine tukuhafidho jitie mujito ya alahbabu fillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam adhire man salla alfajr fi jama'atin fahuwa fi dhimmati llah. Muntu takhsalo fi jirika jamaa oyo hafidhi lana mujitu taku chitu qadru mdhura mujitu ndiye na mhafidho oyo maadamu khadir kumleta madhara. Iyo moi katika namna ya kuhafidha ruhuyo na misihiri ni kwawe sala ya fijiri dora ka jamaa. Chiwawe ni mama nyumbani sala na nashkio, chiwawe ni mli sala msikitini ka jamaa, kwawe na kurara na kiragisha na kunini mbele takuadhibu na mujitu chimaliza madhara hata chisula khilila yana khilila, lakini chisala Allah subhanahu wa ta'ala na kuhafidha. Yingine ni ijtinabu almunkarat walbu'di 'an almuharramat, jawabu mbovu mbovu, jawabu za haramu kwa baidi nazo mujitu wakati walipo nawe kuhafidha. Mijawabu miovu tunafanya naye Mujitu subhanahu wa ta'ala chimeendera kapapo Mujitu subhanahu wa ta'ala ta khu hafidha. Isa alwajibu ala umumi almuslimin chadire uje mtu hakimu sulafanyani chimkodhele sahira nafanya jabu hizo nalete toba narudika Mujitu subhanahu wa ta'ala. Muntu hendro fanyiliza hizo sihiri na kiendro fanyo wantu na narete toba narudika Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tasa ruhu ntakukoma hapa Mujitu ghafira dhambi ruda ka Mujitu subhanahu wa ta'ala siwe na kinenda jisio salazo tazina takabaloa na kenda na kulekera karkamulo na muntu amma we khupandrani chiwawe mkasize muntu uko mahala sahira ni haki we husulowa kwawe na kenda kubalighisha ka awaje wantu ukhadiru talawo. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi. Hata qalbini ka hata kurumba dua mojab to moledari mojab nongole kwawe na kudadalata, lakini soyo kasizi hapa jiranini na kuona oyo ufanya misihiri mamele wena utakata dhambi kesho kestakupatawe komape takuije stakupatawe stakupato. Chimtie Mujitu subhanahu wa ta'ala chirude kama Mujitu subhanahu wa ta'ala maadamu chiwawe na umushkila na zodiku na yo madhara na kusula chintu Mujitu subhanahu wa ta'ala ndio kwatu annafi'u ad-darru ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kodherele leo tarafa sihiri ka wakati mzima saa mona zaidi insha Allah Mujitu subhanahu wa ta'ala jihafidha na maradhi kama aya wantu wanakuwa la ilaha illa Allah Mujitu wafikira toba kulata mijawabu kama aya wantu wafanyizo Mujitu wafikira toba kwa na kuruda kama Mujitu subhanahu wa ta'ala jiza kuruda tena insha Allah na muntu na kutaloro riziki za haramu hizo na kfanyo na minendo ni muloni munakuweto madhara katika mui Mujitu na mnongola na rude kandira ya haki ya ndira Mtume sallallahu alaihi wasallam na wantu wafanyiliza watozero akhiri zao wamo katika maradhi wamo katika ije Mujitu subhanahu wa ta'ala na baafia insha Allah ta'ala Mujitu na hafidha ka baraka ya Qur'an insha Allah ta'ala wote wetu Mujitu subhanahu wa ta'ala na chihafidha na mijawabu kama ayo shari ya kila jawabu Mujitu subhanahu wa ta'ala chizidishiza amani katika moyo wetu insha Allah ta'ala Mujitu subhanahu wa ta'ala na chizidishiza arani katika moyo wetu insha Allah Mujitu subhanahu wa ta'ala chizidishiza kwa sikh pendana insha Allah ta'ala. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد.